Ya Roots Party George Wajackoya ameikashifu serikali ya Kenya Kwanza akidai ni serikali yenye ubinafsi isiyozingatia wala kujali juhudi na mchango wa vijana nchini. Kulingana na Wajackoya, idadi kubwa ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kaunti ya Embu, Nanyuki na Meru umesababishwa na viongozi wa binafsi na wafisadi walioko serikalini. Kaunti ya Laikipia sio Nanyuki, ni radhi.
Alafu wengine wanasema ati oh, ati Wajackoyah akitembea anaambia watu wavute bangi wavae sufuria.
It has come to the realization of the Republic that there are some people who are agitating for the mountain's isolation, zoning the mountain, which is part of this country, and wanting the mountain to speak on its own, is actually very primitive and backward, just same way Mheshimiwa Ruto said. We cannot be taken back to start now being ethnicized, where someone comes in and says that Kikuyus will vote in one basket. A kind of sheer nonsense is why I'm here to condemn. Kenya is one nation, and I'm here to preach unity so that everybody in Kenya, unless the constitution says otherwise, everyone in Kenya has a leave to remain in this country as per our constitution. But if
Uhuru alituacha sawa sawa. Uhuru Kenyatta eh?
maelezo ambayo wanaambiwa na watu kama Gachagua kwamba kuna kazi, nyumba zinajengwa, vijana watoke university waende wabebe mawe, waende wajenge hizo nyumba. Ndio ujenzi sio namna, lakini imagine mtu amefanya degree ama shahada ya udaktari, shahada ya sheria, hamna kazi, unaambiwa aenda kwa mjengo ubebe ni. Mimi ningetaka nione watoto wa Gachagua na Ruto wawe kwa mstari wa mbele, wamalize vyuo vikuu ama wale waliomaliza waende ujenzi tu waangalie. Vijana hawana kazi na hatuoni dalili ya hii serikali kuunda viwanda.
Hamna hii mambo ya watu kuja kusema Kikuyu watengwe kwa mlima yao. Uhuru alituacha sawa sawa.